Ulikuwa mume wako alikutenga, aliondoka nyumbani. Ilikuwaje mume akaondoka nyumbani?
Eh. Ah, kwa dada Allen Chisunga.
Allen Peter Chisunga, Pastor Peter.
Ya mwaka 2000 na nimeanza kusahau sababu Mungu amenitendea.
Eh?
Mwaka juzi
Aha, eh.
aliniacha kidogo, telekeza kwa lugha rahisi.
Kidogo au kikubwa?
Alinitelekeza na watoto wawili mwaka juzi, lakini aliponitelekeza pale sikuamini.
Alikutelekeza na watoto. Okay.
Ukoo wao ndugu zake wote waliamini ndo kaoa tayari Mzambia, mdada Mzambia.
Okay, okay.
Alafu huyu mdada anajua, nilishamwambia wewe ni mume wangu, anajua.
Okay.
Mpaka cheti cha ndoa nilishamtumia. Nilikuwa na cheti cha ndoa ya Bomani. Wakati huo nilikuwa sijafunga ndoa, sijabariki kanisani.
Ya kanisani. Ah, okay, sawa sawa.
Nilikuwa na ndoa ya kiserikali.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nishamwambia anajua. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anafanya makusudi.
Oh yes.
Sikuridhika kwamba
Alimpatia papa Dar es Salaam ama walikutana?
wanajua wenyewe. Kwa hiyo sikuridhika kwamba eti ameondoka, hapana.
Ah, okay.
Ni moyoni nilikuwa na hesabu atarudi tu kwa imani, na nikawa nakuja hapa kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Musa kusali.
Okay. Okay. Ndio, ndio.
Mliniona nadhani nilikuwa naimba, nakuja naimba sana wakati ule, ila moyoni hakukuwa vizuri.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana.
Uko busy tu na watoto wako mwenyewe.
Lakini wakati nilipotea nilikuwa nasafiri mkoa hadi mkoa, nikisikia wako Mbeya na mtrack.
Eh?
Anatrakiwa. Nimtafuta mpaka kwa defender.
Tayari wewe. Eh?
Anachukua mume wa mtu.
Eh bwana. Aligusa sehemu ambayo sehemu nyeti. Okay.
Ametafutwa mpaka na interview.
Okay.
Yaani nikasikia yuko Mbeya.
Ndio.
Kaisha yeye alitupa line kila kitu. Alikuwa ni yani alikuwa hata tuseme hata kutuma chakula nini, yani ilikuwa hamna. Kwa hata line katupa.
Ndio.
Kwa sasa nikawa namtafuta, nikaipata namba yake alionayo kupitia kutrakiwa.
Oh yes.
Anatupa tena akigundua nimeipata.
Ndio.
Hivyo hivyo nimfukuzia Mbeya, Songwe, Tunduma, Sumbawanga. Nikisikia tu yuko hata saa 6 usiku nanyanyuka na safiri.
Du.
Nikasikia ametumbukia Zambia, na mimi nikakata passport nikatumbukia Zambia.
Oh yes.
Na Konde tukaingia kule mbali nikaenda. Sikufanikiwa, lakini baadaye nikasema hivi ninavyowakimbiza ndo ninawafanya wazidi kupendana. Hapa ngoja niwaachie muda.
Ndio.
Ndio nikawaachia muda, mkonaga nashona zile shangazi kaja, nashona nani zile, navaa gift paper, natengeneza vitu vyangu mpaka nikaitwa Wasafi, nikaitwa hapa sehemu mbalimbali.
Okay. Ndio. Oh yes.
Wakati ule sasa nisema ngoja niwape muda, nikawapa kama miezi 7 hivi. Niwache muda, huyu amjue huyu na huyu amjue.
Ndio.
Amjue mimi ninavyokimbiza nawafanya, nikatulia. Nikaendelea kuja kwenye maombi hapa kwa baba mtumishi wa Mungu Kuhani Musa.
Okay. Ndio. Yes.
Ile maombi ya kuangamiza yale. Nikasema Mungu muangamize fulani, muangamize fulani.
Okay.
Muangamize adui yako sijui nini nini, muangamiza na muangamiza na muangamiza.
Wewe ulikuwa unamwangamiza nani kati ya wale wawili?
Mwanamke nilikuwa ndio maana nimeandaa hadi wimbo ule ambao nimeurekodi, wimbo wa ushuhuda kabisa.
Aha, wako ndio na mwanamke. Okay.
Kwamba hapa ni mahala sahihi, nitauimba siku moja hapa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo nikawa namwangamiza mwanamke kwa jina la Yesu.
Kwa unamwangamiza. Aha.
Siku moja Allen akapiga simu, mke wangu nisamehe, nimekosea, naomba tuishi.
Ndio.
Huyu mwanamke akaongea yote aliongea, nikamfundisha mbinu za kumtoroka, akamtoroka.
Wewe ndo kampa mbinu Allen.
Nikaanza kumfundisha sikuchelewesha.
Hey. Ndio.
Kwamba unajua wengine wanasema eti ujicheleweshe, mimi sikuchelewesha. Unachelewesha unashangaa usiku umeingia na kusahau.
Oh yes. Moto moto.
Nisikumchelewesha, nikaanza kumfundisha ondoka haraka sana hapo. Ananiambia namuona ananifuatia, nikamwambia kama upo Kariakoo.
Hatari.
Sasa hiyo yeye alikuwa Botswana. Nikamwambia kama upo Kariakoo sasa kimbia Kimara.
Oh yes.
Akachukua fasta basi sijui ni usafiri huko, akasafiri akaenda mpaka huko. Tayari nimefika. Baadaye kidogo siku mbili akaniambia Mbeya, akarudi. Nilimwambia ukirudi ndoa kanisani.
Sawa sawa.
Alivyorudi kweli anashughulikia ndoa sasa.
Ndio.
Mwaka jana mwezi wa 10 anashughulikia ndoa.
Mhm. Ndio.
Ndoa inakaribia kufungwa bado siku kama 8. Akanitumia message yule dada, utakufa haufungi ndoa.
Ndio.